Yaani kuna mtu tulikuwa tunaomba hapa, pepo likalipuka ikasema tangu fulani amefika eneo fulani, sitaki kutaja, sawa sawa. Hata ilikuwa ndio eneo, na hilo eneo lilikuwa linatokea ajali sana. Tangu amefika pale hakuna ajali. Nini? Kuna kitu kimezalishwa cha kiungu. Kuna nafasi huyu mtu ameijua. Natamani utambue nafasi uliopo hapo ili mambo yabadilike kwa jina la Yesu. Natamani utambue nafasi uliopo kwenye hiyo ofisi ambayo wala rushwa ni wengi, ufike pale hiyo rushwa ikomeshe, kila mtu aogope kula rushwa, kwa sababu kuna mwana wa Mungu anayesimama kwenye haki, yuko pale. Sasa wakiita wala rushwa, sasa nitaenda kutoa na fungu la kumi. Usilete hilo fungu la kumi hapa kwa jina la Yesu. Narudia, kama ni zadili usilete hapa. Hapa kuna watu wanasema mchungaji, kwa hiyo ndio ukweli huo. Narudia tena, yaani kama unachezaga madili, una madili yasiyo ya kimungu, hiyo sadaka usilete hapa. Baba, kwa hiyo ndio nimeshasema usilete. Kwa sababu huwezi kufanya vitu vya kumchukiza Mungu ukazani utamuonga Mungu kwa kuleta. No, Mungu haongeki. Mungu ni Mungu wa haki. Fanya haki, ukikipata kwa haki kilete mbele za Bwana, Bwana akizidishe. Hapo hawezi kusema ame. Hapo anasema mchungaji wewe endelea tutabarikiwa. Nani kasema? Watu wa Mungu mnanielewa? Kwa cha kwanza, kila eneo unalofika, unapokuwa wewe ni mtawala na mmiliki wa lile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mbingu zinategemea maamuzi ya kitawala yatokee pale. Mbingu zinategemea kama rais ana amri, basi na wewe kwenye ile eneo una amri ya kuamilisha kisicho cha kimungu kikatii, kikaondoka na watu wakabaki salama. Mnanielewa? Mnanielewa? Cha kushangaza huko pale na sasa kwa kweli wanatubebesha tofali mtaa huu. Jirani anakuja kuambia hajaokoka, anakuambia yani mimi mwenzako nakula mabumunda usiku sasa, hey, mimi makande. Yaani tulichotofautiana ni aina ya vyakula, ila wote tunakula. Wewe hujatambua kwamba wewe ni mtawala. Mtawala akisema kitu kinakuwa. Ninakuapisha kwa jina la Yesu kuanzia leo. Hiyo neema ya utawala ingie ndani yako. Hiyo neema ya utawala ingie ndani yako kwa jina la Yesu. Narudia, hiyo neema ya utawala ingie kwa jina la Yesu. Narudia, hiyo neema ya utawala ingie kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, maadamu wewe upo, kila eneo utakalokuwa linyamazishwe, vitu vya giza viinuliwe, vya kimungu eneo hilo katika jina la Yesu. Jambo la pili, tuendelee. Ninaenda haraka haraka nataka nimalize. Amemweka, nimesema kutawala. Anaposema kuwa juu ya mataifa, maana yake wewe unayatawala, unatawala kokote kule, unatawala. Kuna kipindi tumewahi enda kuhubiri sehemu moja, walituambia kuna wachawi isivyokuwa kawaida wakati tuko chuo. Na kweli wakati tunaenda kule, kwanza tunafika tu gari ikanoki. Yaani tunaelekea ile njia. Ulimwengu wa roho umeshajua wagiza wanakuja watu gani. Gari ikanoki. Tukaenda kutafuta, wakatuambia kuna mwanakijiji mmoja ana trekta. Tukaenda kuchukua trekta. Trekta tumefika nalo ikagoma. Tukasema hamna shida, tutakuwa tunabeba kimoja kimoja na sisi tugome tuone. Kwa ulimwengu wa roho ulikuwa unajua wanakuja watu gani na tuwazuie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakwambia tulivyoenda kuhubiri kule, waganga wa kienyeji waliokoka tuliwanyoa nywele. Kuna watu walikuwa wamefuga manywele, tuliwanyoa zile nywele tukawa. Yesu ni mzuri, watu wa Mungu. Yesu ni mzuri. Ila kuna wale ambao wanaendaga kwa kubipu wanafuata mkumbo. Kuna watu watatu walipatwa na, yani walikuwa ilibidi wao wanakunywa tu chai. Matumbo yalivurugika. Yaani mwanzo tangu tumeenda ni wanaendesha magari makubwa tu. Wadogo wakasema mmetushinda huko, ila hawa ogopa sana, una Mungu alafu unaenda sehemu ambayo kuna vita. Kwenye Biblia ni kitabu gani kile ambacho Mungu alimwambia nichagulie watu majasiri? Ni kitabu gani?
Walikuwa wengi, walikuja kupungua wakabaki wangapi? 300. Waoga wote. Ukijijua, kuna wimbo wangu mmoja, nyie sasa hivi si hamjajua kwamba mimi nilikuwa naimba. Kuna wimbo wangu mmoja nasemaga usimchokoze shetani kama una Yesu. Ninachotaka kusema ni kwamba ukishaelewa we ni mtu gani, unaishi na nani ndani yako, huwezi kuwa chini, utakuwa juu ya mataifa. Utatawala. Popote pale wewe utaitwa mtawala. Twende jambo la pili. Anamwambiaje?
Nasema juu ya mataifa na juu ya falme.
Juu ya mataifa na juu ya falme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Ili kung'oa na kubomoa.
Cha pili, Mungu anapokupeleka sehemu anataka vilivyopandwa visivyo vya kimungu ving'olewe hilo eneo.
Amen.
Jambo la pili, kung'oa. Kama mama, kung'oa. Yako maeneo wewe mwana wa Mungu unapofika pale, kuna vitu vimepandwa pale kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinaendelea pale, vimestawi pale. Wewe unapofika, Mungu amekuamini. Unapoenda pale, cha Mungu anachotegemea pale ni ung'oe yale mapando asiyoyapanda Baba wa mbinguni. Ng'oa. Watu walikuwa walali, umepandwa uchawi, ng'oa pale. Umeolewa kwenye hiyo familia, wanarukaga kichaa, ukifika pale wewe ndio unatakiwa kustopisha hicho kichaa. Kung'oa hayo mapando ya vichaa ambayo kila mwezi ukienda huku na wenyewe wanaenda huko huko. Hivi unajua kuna watu mwezi ukiandama nao wanaandama, zina fuse. Yaani kuna fuse zinaondoka. Mnaelewa hiyo? Unasikia huyu, yani huyu kila mwezi ukishaenda, sijui ukienda gizani, sijui ukienda mwangani, sijui. Lazima. Sasa wewe unapoolewa kwenye hiyo familia, Mungu amekuamini. Sema Mungu ameniamini. Mungu ameona kabisa unaweza kupambana pale. Mungu ameamini kabisa wewe unaweza kung'oa ambacho sio cha kimungu. Alafu kuna vitu vikatokea pale, mabadiliko yakatokea, na wote wakasema kwa kweli tangu amefika mtu huyo kuna mambo yamestopishwa hapa. Mnanielewa watu wa Mungu? Unaweza kung'oa. Na sio unafika pale unaweza kusema nang'oa, nang'oa. Wewe ni mtu wa rohoni na vita yako si ya mwili, vita yako ni ya rohoni. Kuna mahali ukifika ukiona atmosphere haiko, unasema Mungu, kwa kuwa nimekanyaga na neno lako linasema kila nitakapokanyaga umenipa, ninang'oa kila mapando ya adui yaliyokuwa yamepandwa tangu enzi na enzi, yanayosababisha watu kwenye mtaa huu wasiolewe, watu kwenye mtaa huu wafe kabla ya wakati, mauti ziendelee kutokea hapa. Mimi nimekuja hapa, hilo pando ninaling'oa. Na kwa kuwa mbingu zimekupeleka kwa ajili, haziwezi zinyamaza, lazima ling'oke. Kama unanielewa fanya namna hii. Hakuna mahali umeenda Mungu asiwe na kusudi la jambo la kufanya na wewe pale. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Mstari wetu wa kusimamia ni mstari wa Yeremia 1:10 na Yoshua, kila mahali nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu, kubomoa.
Kubomoa.
Huwezi kubomoa kitu ambacho hakijajengwa. Kweli si kweli? Huwezi kubomoa kitu ambacho hakijatengenezwa. Yaani kwa mfano hapa nikiishika hii madhabahu ninaweza kuanza kuibomoa, si ndivyo? Au hii nyumba nikitaka nifanye kitu, tukitaka tuongeze ukuta, hata tuongeze. Hatuwezi kuongeza ukuta huu ukiwepo, hatujafanya kazi. Si ndivyo? Lazima tubomoe, si ndivyo? Tukishabomoa ndipo sasa tuende tupeleke pale tunapotaka. Kwa unapofika eneo lolote, Mungu anaamini kabisa wewe unaweza kubomoa chochote ambacho kimepandwa. Kuna madhabahu nyingi ziko kwenye hiyo familia uliooa, ulioolewa. Mungu amekupeleka pale sio tu kwenda kusema hivi twende nyumbani. No! Mungu amekupeleka pale, kuna vitu unatakiwa uviharibu, kuna vitu unatakiwa uvibomoe, kuna madhabahu ya Mungu inatakiwa isimame pale. Unanielewa watu wa Mungu? Ukifika pale sio unaanza kuuliza eti nimekuja sasa mimi unajua mimi mchungaji alitufundisha nimeolewa hapa. Nimeolewa hapa. Sinasikia kuna waganga. Sikia baba mkwe ni mganga. Sasa nimekuja mimi.
Hiyo vita yako unapambana kimwili. Wewe unatakiwa uende kwenye chumba chako cha ndani. Ukifika kule unamwambia Bwana, umenileta, ni kweli ni familia ya waganga na ulikuwa na kusudi kabisa la kuniunganisha hapa. Ninabomoa hizi madhabahu kwa jina la Yesu. Hakuna uganga utakaopalete, ila litasikika jina lako kwenye hii familia, litasikika familia. Ninazibomoa hizi madhabahu zinazofanya watu wasifike mahali. Oh, mawifi zangu wote wameishia la pili, hawakuwahi fanikiwa. Hii madhabahu ninaibomoa. Mashemeji zangu wote wanaachaga wake zao wanaenda mbali, ninaibomoa hii madhabahu. Ninasimamisha madhabahu yako e Bwana, itakayofanya warudi kwenye familia. Wanashangaa baada ya wiki mbili yule yule shemeji aliyekimbia watoto amerudi. Tangu umefika pale. Sasa kuna wengine tangu umefika pale ndio vitu vinaharibika. Unajua Labani akamwambia hivi Yakobo, nimegundua. Halo? Nimegundua tangu umefika hapa ndio maana mimi nabarikiwa. Kuna wakati wana wa Mungu mbingu zinategemea utakapofika kwenye ile familia waseme tangu Martha amefika kwenye familia ya kina Kaswe Pepe, hawa watu waliokuwa hawana nyumba wamejenga nyumba. Hawa watu waliokuwa hawana biashara wamepata biashara. Hawa watu ambao walikuwa wanaonekana waovu sasa hivi wanaheshimika. Nini? Kuna kitu umesababisha. Ninakuombea katika jina la Yesu. Kama unanielewa shout amen ya nguvu asubuhi ya leo. Ninakuombea katika jina la Yesu. Wewe mwanangome uliyeko hapa, utakapoenda huko unakoenda, haya watu hawajanielewa. Utakapofika huko unakofika, utakapoenda huko unakoenda, popote utakapokuwa, watu waseme tangu amefika huyo, kuna mambo yametokeza, kuna vitu tunaviona, kuna baraka tunaziona, kuna miungu imeanguka chini. Hatusikii zile kelele za watu kulia usiku, mambo kulia usiku kama watu sasa hivi tunalala. Tangu huyu amehamia hapa, ninaona watu wanainuka. Hiyo neema iwe kwako katika jina la Yesu. Nisaidie wa nyuma wa mbele, mwambie hiyo neema iwe kwako katika jina la Yesu. Nisaidie kwa jina la Yesu. Hiyo neema iwe kwako, hiyo neema iwe kwako. Alafu nisikie watu wawili watatu wanamshangilia Jehova kwa kishindo cha kelele, cha kelele, cha kelele, cha kelele, cha kelele. Amen. Waseme tangu amefika Agnes kwenye hii nyumba, tangu amehamia, ni mpangaji amehamia, kumekuwa salama kwenye hii nyumba. Hatusikii yale mapaka yanayoliaga, oh, hatusikie. Oh, unapofanya hivyo mbinguni wanajivunia, wanasema kuna mtu tumempeleka, ametambua nafasi yake, nasi tutamuongeza, hata kuwa pale tutamhamisha hapo, tutampeleka sehemu nyingine ili afanye kama alivyofanya. Lakini kama hujatambua na wewe wanakaba na wewe Yesu. Na Yesu mwenyewe, yani unaita Yesu haisikiki. Yeah. Yesu anataka umuite Yesu, sio yeah. Na wanaga adabu, wakikuniga kelele unayopiga mpaka majirani wanasikia. Kwani wewe ni si unasikiaga tu jirani yako anakuambia, "Mwe, usiku kilikuwa nini nyumbani kwenu? Nimesikia unafanya tu yeah. Hujatambua tu wewe una nafasi gani pale. Shida ni kwamba Yesu unamtamka mdomoni ila hayupo ndani. Sijui watu wa Mungu mnanielewa vizuri. Kubomoa, hakikisha unapofika mahali kuna vitu vinaanguka, kuna vitu vinabomoka, kuna madhabahu zinaanguka, kuna vitu haviinuki tena. Unapofika kila eneo hakikisha mbingu zinajivunia uwepo wako pale. Sio mbingu zinasema kwa kweli tutafute mwingine, tutafute tu mwingine. Yaani tangu amefika kwenye ofisi ndio ofisi imekufa. Yakobo, Labani anatambua kwamba yani Yakobo hakuja kawaida. Yakobo ana kitu ndani yake. Kwenye ulimwengu wa roho, ujio wa Yakobo ulikuwa umebeba majibu ya Kwenye ulimwengu wa roho, ujio wa Agnes umebeba majibu kwenye ile kazi. Ndivyo mbingu zinatamani iwe. Na hii neema niiachilie kwa watu watatu, wanne, watano, wa sita, saba kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kuziwakilisha mbingu sawa sawa na zinavyokusudia. Pokea maradufu kwa jina la Yesu. Twende jambo linalofuata.
Kuharibu.
Kuharibu. Kufanyaje?
Kuharibu.
Kwa hiyo popote pale unapofika lazima ziharibiwe. Lazima viharibiwe vitu. Watu wa Mungu, maeneo tunayoishi mengi kuna vitu vimewekwa pale haujui. Maeneo tunayofanyia biashara, kuna sio kila mnayefanya naye biashara anafanya kwa uhalali. Hawajanielewa, ngoja nihamie huku. Sio kila unayefanya naye biashara anafanya kwa, ni wewe tu ndio unafanya kwa uhalali. Mwingine asubuhi lazima akiweke kwenye kiuno hivi. Na ndio maana unaona hata kitenge akishuki yani huko. Yule huyu baba, mbona mkono yani waga hautoki? Kumbe kuna kidudu kinafanya. Yani kila asubuhi unamkuta wa kwanza amewahi. Unajua hivi huyu anawahi nini? Yani geti linafunguliwa tu la wapi? Ameshakimbia alafu sasa unapofika mwana wa Mungu unahakikisha haki inabaki pale, ambavyo sio vya kimungu, ambavyo vinafanya viite wateja wewe kwako vinaharibiwa kwa jina la Yesu. Yaani ukifika pale mpaka aanze kusema, sasa ndugu yangu, kwani mbona una kielele sana? Unajua kuna mtu anaweza akaanza kuchukia, tunasikia yaani wewe kila siku tu unakuwa wa kwanza kusaini. Hauna mambo ya kufanya, mwambie ndio haya ya kufanya. Au unashangaa tu kuna mtu ameanza kuchukia. Yaani hiki kinajifanya ndio chenyewe. Mwambie sio najifanya, ni naye Yesu aliyenifanya. Lazima uharibu vitu vyao. Uharibu utawala wao pale. Wamezoea kila siku pale wanachuma ulete anayeiba kwa wengine kwako. Sasa ukifika pale wengine wote wataanza kusema yani sasa hivi tunaona matokeo kwa sababu amekuja Agnes, amekuja Seze. Yani huu mtaa sasa hivi tunauza. Unajua kuna watu wako pale wanachukuaga vya wenzao. Wewe endaga tu, nendaga tu hivyo hivyo bila Yesu. Unafika pale sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Kwa msaada, asante. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Bwana mwenyewe anakuuliza, mimi? Bwana, mimi watu wanaosaidia sio kama wewe. Nimewaambia kuna mwaka mmoja kuna mtu mmoja alikuwa amezoea kila jioni. Nimetoa ushuhuda hapa, si ndivyo? Kila jioni anakuja na 5,000 anaomba change. Yaani kila sasa unajiuliza huyu kila jioni, yaani kuna mteja wa 5,000 tu anakujaga. Kwa anabadilisha tu maduka. Leo ataenda kwa mili 5,000. Ukimpa tu una double. Yaani 5,000 ile inaweza ikachukua 5,000, 5 mara 5. Kwa kwenye hesabu zako utakuta kuna kaela kamepungua. Kwa hiyo leo atakuja hapa 5,000. Na anaweza akaja bisa, nisaidie, kuna mteja anasubiri kule. Unatoa, zimeisha. Sasa siku moja akawa anakuja dukani kwetu. Miaka hiyo, miaka imepita sana. Wakati niko advance hivi. Akawa anakuja, na ni mtu ambaye anasali na ana cheo church. Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Anasali na ana cheo. Una bahati mbaya ambao unawaangaliaga watu kwa sababu wanazama. Unatafuta mchumba unasema yule anayefanya.
Huyu ndio nahisi moyo umedodo. Subiri. Kuna wengine wamekuja kutengenezwa. Humu ni gereji, sema gereji. Gereji kawaida yake gari linaenda bovu. Mwe mnajibu gereji aliendagi gari zima. Wote humu tumekuja kutengenezwa na Yesu. Sasa kuna wengine bado wanatengenezwa. Usidanganye na takula chuma hicho, subiri. Huyu mtu ni kiongozi kabisa. Tena tunamjua kabisa ana cheo. Kumbe katabia kake ni yako. Na ana mafanikio. Una bahati mbaya unayetamani ya watu, tamani Mungu akupe vya kwako. Sio kila aliyefanikiwa amefanikiwa kwa mkono wa Mungu. Sio kila unayemuona anafanikiwa anatembea huku nje kuna wengine hata kulala hawalali. Wanalala kichwa chini miguu juu. Alafu asubuhi anapiga suti. Anaendesha Range, anasema mwe. Ni heri wewe unalala hata kwenye yako kagodoro kambavu za mbwa, lakini unalala kwa amani wewe. Watu wa Mungu, si mnanielewa vizuri? Nikawa nimeambiwa na nani akaniambia huyo akija usimpe change. Na mimi kawaida nilikuwa namwambiaga hata mamangu asubuhi ninavyotoka lazima niombee biashara, sio ya kwangu, ni ya baba, ni ya kwetu. Lazima nimwambie Mungu tunaenda kwenye biashara, ninaomba leo tena utuonekanie. Sasa saa 12:30 akaja. Bwana asifiwe. Si unaangalia wanaosema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe isiwe sababu. Unaangalia akisema Bwana asifiwe sana, ila huyu kaka, yani hata ile Bwana asifiwe yake inaonyesha imetoka ndani. Nani kakwambia? Au akikwambia shalom dada, sema kwa kweli hii shalom yake naona kabisa. Subiri. Shalom hiyo. Akaja bwana wakanikonyeza. Nikaambia kama sikumwita Mungu, yani ikiwa Mungu hayupo basi nikute hela zimeibiwa. Ila kama namwamini Mungu ninaiba zake. Hii inaitwa and vice versa is true. Na kinyume chake ni sawa. Walizoea kukuonea, saizi ni zamu yao kuonewa. Na amekuja kabisa, ile ndio nimefunga kamlango kale, nimeshahesabu hela nikachomoa. Nilikuta kwangu imeongezeka hela. Ninahisi kwenye maisha yake yule baba ananikasirikia mpaka leo. Yaani kikaona kamtu kenyewe, na kipindi hicho nilikuwa sio hivi. Saizi. Yaani kipindi hicho nilikuwa unajua tunakuwa eti. Kipindi hicho hata nilikuwa wakati mwingine pepo unaweza ukakemea nalo wiki nzima. Sasa hivi yani ajisubutu. Nasemaga hivi wale wanaowekaga hela makaburini wako wapi waweke mimi nipite mimi. Pata na hela ya kulipia kipindi cha redioni. Jaelewa wewe. Najua tu Mungu ameiruhusu ipitie kwangu. Kuna mhubiri mmoja anasema siku moja ametoka kusindikiza mtu, akapita makaburini akakuta mhubiri huyu ameweka nyaga hapa. Walikuja wale wazee wawili, mmoja walikuja hapa. Anasema ametoka kumsindikiza mtu. Akasema sasa huku nilikopita nimeenda mbali, nipite ya makaburini. Anafika hivi anakuta alikuwa anapita chochi. Kama ile ya nzovu ile ambayo mnapishana nayo hivi. Achana makaburi ambayo yako mbali. Kuna sehemu yani unachanja makaburini eti, yani unakwepa hivi. Anapita hivi anamlika. Anaona chungu kina hela. Akasema hivi nimeona vibaya au? Kamulika, kaona ni zenyewe. Akasema Bwana Yesu nakushukuru. Kazizoa. Kutoka pale nikapitia nikanunua na kilo moja ya nyama. Mama anasema umetoka kusindikiza mgeni umekuja na nyama.
Nikapata na hela ya mafuta, sasa nikapata na hela ya mafuta ya gari. Wajinga ndio wale. Mimi niwekeni kwa kweli. Usiniige kama una Yesu vizuri. Yatakutokea utasikia masakatila. Unajua masakatila nye? Unajua? Wako wapi hao watu siku hizi? Mi. Na Yesu niliyembeba, ninajua tu Mungu ameamua mwanangu kuna mjinga. Wewe unahubiri injili. Unalipa hela nyingi redioni. Zingine hizi hapa. Beba. Mwingine anasema mchungaji usituponze. Usifanye kama una Yesu. Si tuliojihakikishia na Yesu. Yeah. Ninaamini unajua kila kitu, pesa inayopita mikononi mwako ni Mungu ameiruhusu. Inawezekana Mungu aliwaambia hao wapitishe hapo ili mimi nipite hapo. Kuna mtu mmoja akasema naye, akasema kuna siku moja nimehamia kwenye nyumba moja. Kila asubuhi nakuta wamepasua mayai. Kila nikiamka nakuta kwa jirani wamepasua mayai. Nikamwambia Mungu, kwa nini hawa watu wasije mlangoni kwangu? Na wakipasua yasipasuke kabisa. Anasema baada ya wiki moja nikakuta wamepasua ila mengine hayajapasuka vizuri. Nikasema Bwana Yesu asante, sijala mayai siku nyingi. Kakaanga siku imeisha. Nikasema we, yasiyo ajua. Ni wewe tu ndio hauelewi, ila sisi tunamuelewa Yesu. Kila kitu tunapofika ni chetu. Mimi namwamini Mungu kuliko kawaida watu wa Mungu. Ndio maana sitetemeshwi na chochote. Nimewahi kuhubiri sehemu moja huko. Na hubiri siku hiyo wakaloga eti wanatuma mvua kijijini. Kaloga wanatuma mvua. Ghafla yani mvua haieleweki imetokea wapi ikatanda. Nikasema sasa wanaoamini kwamba hii mvua haitanyesha mpaka tunamaliza mkutano, sio leo. Nilikuwa na siku tatu za mkutano. Ni hapo kijiji, sije nikataka ni kijiji chenu kumbe. Kaenda pale. Wakaloga bwana. Yaani tumeanza tu mvua hii imetanda weusi. Nikawasimama tu nikamwambia, niliposimama tu nikamwambia wangapi wanaamini hii mvua haiwezi kunyesha leo mpaka tunamaliza. Sasa hapo kuna wengine wanasema amen, lakini wanasema huwe. Tukaomba ile mvua kwanza ikanyesha kule ikazunguka. Haikunyesha mpaka tunamaliza. Siku tumemaliza mkutano mvua ilinyesha mpaka asila wakachukia, wakaezua mpaka nyumba za watu. Ila tumeshamhubiri Yesu na Yesu ameinuliwa pale. Watu wa Mungu, ukishakuwa na Yesu ukifika mahali unaweza kuharibu ambapo wameviweka, hata kama hawataki vitaharibiwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa anasema yani kwa kweli leo nimepata kitu. Tumalizie jambo la ngapi? Linalofuata, kuangamiza. Ukishaviharibu viangamize kabisa visiinuke tena. Jambo la tano, kufanyaje? Kuangamiza. Viangamize visiinuke tena. Jambo la sita, twende.
Kujenga.
Ukishamaliza kufanya yale yote, yani umeshavimaliza vyote, unaanza kumsimamisha Mungu wako pale katika jina la Yesu. Na hili ndilo naloenda kuombea watu. Kila eneo utakaloenda Mungu wako akainuliwe pale kwa jina la Yesu. Mungu wako akasimame pale kwa jina la Yesu. Kama unanielewa shauti ya amen, amen. Unaenda kumuinua Mungu wako pale. Ninaona watu wakiinua Mungu wao kwenye biashara zao, wakiinua Mungu wao kwenye ofisi zao, wakiinua Mungu wao kwenye mtaa wao. Kuna miungu itajua Mungu aliye hai ameinuliwa. Mungu asiyepingwa ameinuliwa na mtu mmoja anaitwa nani kutokea ngome ya Yesu. Ninaachilia hiyo neema kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu wako kuinuliwa kwenye mtaa, kwenye biashara, kwenye ofisi. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ya Mungu wako kutajwa. Watu wataacha kutaja mizimu ya pale, watalitaja jina la Bwana aliye hai. Watamtaja Mungu wa majeshi kwenye huo mtaa. Hawatasema kuna mama fulani pale anatusumbua, watasema sahihi kuna neema hapa, tunalala salama kwa sababu Mungu wako ameinuliwa. Nisikie amen ya nguvu, amen ya nguvu, amen ya nguvu. Unajenga madhabahu ya kiungu pale. Kuanzia leo mtaa wa Fododido Havitasikika vitu vibaya. Nimemuinua Mungu hapa.